Kwenye burudani bana, tunakutanaga kwenye The Trend mida ya saa 9 hivi kwa ajili ya kupeana habari ambazo zinakuwa zimeclick duniani kote na mambo yanakuwa bulbul, mambo yanakuwa mazuri. Sasa kuna tamasha moja la muziki huwaga linafanyika huko Marekani, lakini pia huwaga wanachagua kwamba ni waende nchi gani ambao wanakuwa wamebarikiwa kufanya tamasha hilo, na hili linaitwa Rolling Loud. Tulikuwa tunaona kwa muda wa miaka 10 sasa lilikuwa linafanya vizuri kweli kweli Marekani, na kila mtu ambaye anakuwa anatoka pale, yani mashabiki na nini, wanasema kwamba kiu yao imekata, kwa sababu Rolling Loud ilikuwa inakuletea zaidi ya performers 50 ambao, hebu imagine kama mimi nimetoa kiingilio changu hata kama ni 50,000, zaidi ya performance 50, kwa nini nisifurahie? Sasa Rolling Loud this time around imeshaanza kufanyika na March 14, lakini pia itakisongesha hii mpaka March 17. Kwa hiyo leo tuna Rolling Loud, kesho tuna Rolling Loud, kesho kutwa pia we are Rolling Loud. And guess what? Siku ya jana ilikuwa ni very great day kwa wale wapenzi wote wa TY Dolla, lakini pia Yeezy, kwa sababu timu nzima ya Vulture ilikuwa pale na ilikipiga show kali, show ya kibabe hapo California. Kama mpenda burudani na mpenda muziki kama mimi, you already know what I mean. Akikaa pale Kanye West, akikaa pale TY Dollars, tunaangalia tu kama ni dola kiasi gani zinachika. Lakini Vulture team ilikuwa pale, kwa hiyo show ya kibabe kweli kweli ilifanyika hapo na tukaona kwamba mashabiki walikuwa wanakimbilia uwanjani. Sio kwamba mtu anaenda kwenye tamasha akiwa anatembea, mtu anakimbia kiasi kwamba anataka aone kwamba TY Dolla, sijui Kanye West ni kitu gani wamekiandaa. Lakini mwisho wa siku it was a hell of a show. I give it 10 over 10 kwa sababu we all miss Kanye West na amefanya vizuri sana California. Sasa nikupe tu habari kwamba siku ya leo, yani March 15, tuko naye. Leo kwanza ni lini? Leo ni Friday. Alafu ukiangalia hapa nimevaa kama pink fulani hivi. So it's Pink Friday, tunamuongelea Queen of the Rap Nicki Minaj, Nicki Minenga atakuwepo California kwenye Rolling Loud kwa ajili ya kukipiga siku ya leo. Na tuliona pia Miami alifanya vizuri sana sana sana. Ukitembelea page yake utaona ni moja kati ya show nzuri alizofanya Miami, basi ilikuwa hii last show aliyoifanya Nicki Minaj. Kwa hiyo wale wazee ambao wako California na tayari wamesha purchase their tickets, leo anakwenda kumuona Queen Nicki Minaj, lakini pia atakuwepo YG, atakuwepo Tyga, lakini pia watakuwepo kina Lil Tecca, Sexy, La Tyler, Kosha, DD, Osama atakuwepo, lakini D-Bay atakuwepo, Tana pamoja na wengine kibao. Nikikwambia kwamba Rolling Loud waga hawali hela za watu bure bure, wanakuletea zaidi ya wanamuziki 20. Kwa hiyo wewe unajua tu kwamba akitoka huyu anaingia huyu, tena ratiba zao zinakuwa zimeandikwa kabisa. So hiyo unajua kabisa kwamba baada ya mwanamuziki fulani anaingia mwanamuziki fulani. Na siku ya kesho sasa ambayo itakuwa ni tarehe 16, Post Malone atakuwepo pale, lakini pia Suicide Boys atakuwepo hapo, Summer Walker atakuwepo hapo, Big Sean, Larry John na Bones atakuwepo hapo pamoja na wasanii wengine kibao. List imeshona, list imenona. Ukitoa hela yako hautajutia kabisa. Na siku ya Jumapili Rolling Loud itakuwa inatamatisha tamasha hilo kwa performance nzuri kutoka ikiongozewa na Future pamoja na Metro Boomin. Na hii atafuatia pia Chief Ken, atakuwepo Neil Chopper, Don Toliver, Bryson Tiller, Natanael Cano, Fuerza Regida Junior RH. Ese, watu ni wengi sana. Kwa hiyo mpenda burudani, mpenda muziki, najua this weekend tutakuwa tuko packed kwa sababu hebu niambie, hizi siku zote unamaliza performance saa ngapi? Unalala saa ngapi? So we are not sleeping this weekend, my guys. Wake up, wake up, wake up, kwa sababu wiki hii tuna vitu vizuri sana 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 vya kuenjoy this weekend. Nikushukuru sana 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 wewe mtazamaji wa nPoint.